Hapa Tripoli Libya, kikosi chetu kikiwa kinaendelea na mazoezi, tumepata bahati ya kutembelewa na baadhi ya Watanzania wenyewe wanaishi hapa, lakini wakiwa wanaendelea na shughuli zao tofauti tofauti. Wenyewe watazungumza, lakini kubwa ambacho kimewaleta hii leo katika uwanja huu wa mazoezi kuja kuipa nguvu timu yetu ya Simba Sports Club na kuhakikisha inapata ushindi katika mchezo ambao utachezwa kesho kutwa. Tukiwa hapa ugenini, tuwasikilize wenyewe nini wanazungumza kuelekea kwenye huo mchezo. Kaka, mambo vipi?
Nzuri sana.
Uko vizuri kabisa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Unaitwa nani na Tanzania umetokea wapi na hapa unafanya nini?
Mimi naitwa Idi Muhani na nimetokea Dar es Salaam na nipo Libya, huu sasa ni mwaka wa tatu. Mimi ni mwanafunzi, nimekuja kwa ajili ya masomo, nasoma lugha ya Kiarabu.
Okay. Sawa. Umepata nafasi ya kukiona kikosi cha Simba leo hii. Nini kikubwa ambacho unatamani kukiona kikitokea kwenye mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Al Hilal Tripoli?
Tumekishuhudia kikosi cha Simba mnyama. Tumefurahi kwa ujumla na tunataraji mazuri siku ya tarehe 15. Tunatamani tushinde kwa ujumla ya mabao mengi, ikiwezekana 5, 7 kama kawaida yetu, tuwachape ipasavyo, kisha twende katika hatua inayofuata ya group stage kwa kishindo.
Inshallah. Kaka, mambo vipi?
Mambo tunashukuru Mwenyezi Mungu salama.
Unaitwa nani na Tanzania umetokea maeneo gani?
Naitwa Omari, Tanzania pale natokea Dar es Salaam.
Hapa unajishughulisha na nini au nini ambacho unafanya hapa Libya?
Mimi Libya hapa ninasoma, ni mwanafunzi. Niko mwaka wa pili, naingia mwaka wa tatu.
Sawa, umekiona kikosi cha Simba leo hii, lakini kabla ya wachezaji kushuka kwenye basi mlionekana kuwa wenye furaha na wengine mkipiga nao picha. Nini matarajio yenu makubwa ambayo mnatamani kuona yakitokea na nini ambacho kilikuwa katika mioyo yenu kabla ya timu kufika hapa Libya?
Kwanza kabisa kama tunavyosema Simba nguvu moja. Tulijiorganize tukasema kwamba leo tukaone timu yetu imefika hapa Tripoli, tukaione kwenye mazoezi, na kwenye mioyo yetu tumejenga kwamba hii ni Simba. Simba siku zote ni timu ya ushindi. Kwa hiyo mioyo yetu ipo katika hali ya ushindi na tunaamini kwamba Simba yetu hii itashinda kwa kishindo.
Wa Libya na wananchi wengine hapa Libya wanazungumza nini kuelekea kwenye huo mchezo hapo kesho kutwa?
Wa Libya wa hamasa ni kubwa kwa sababu mimi binafsi nimetembelea katika peji zao, wamehamasisha kwamba hapa kuna watu wengi watatokea hapa Tripoli na wengine watatokea katika upande wa Benghazi kule mji tofauti. Kwa hiyo hali ya mechi ni kubwa na wako kwenye hamasa kubwa kuhakikisha nao pia wanashinda, lakini pia na sisi tutashinda inshallah.
Sawa. Kaka, mambo vipi?
Bana, safi, hali yako?
Sawa, unaitwa nani na unatokea Tanzania maeneo gani na uko hapa kwa muda gani?
Mimi naitwa Ramadhani Athmani Nyumba, nimetokea asili yangu ni Pwani, kijiji cha Binga, then nikaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma. Baada ya kutoka Dar es Salaam, basi Dar es Salaam nilikuwa naishi Tabata Kisiwani. Baada ya kutoka Tabata Kisiwani nikapata scholarship ya Libya, nimekuja Libya mwaka jana, kwa mpaka sasa huu mwaka wa pili nipo katika nchi ya Libya.
Sawa, nini kikubwa ambacho unatamani kukiona kwenye mchezo wa kesho kutwa na utueleze wa Libya hapa wana hofu kiasi gani kusikia Simba imefika hapa?
Tunachotarajia ni kawaida, tunatarajia ushindi. Hata tunapoingia vitani huwa tunatarajia tupate ushindi. Walibya ni wanaijua Simba ni timu kubwa, timu kongwe na wachezaji wazuri, imejipanga. Kwa hiyo na imani na wao wamejipanga zaidi, lakini mwisho wa siku tunaomba matokeo tutapata sisi insha Allah kwa idhini ya Allah.
Wachezaji gani ambao wanazungumzwa zaidi hapa ambao wanatoka kwenye kikosi chetu?
Na imani kuna wachezaji wengi, kuna Ateba, kuna beki Shabarara, wanasema ni beki mahiri mzuri mashallah, na Kapombe golikipa, walimtaja Aishi Manula na wengine wengi.
Sawa, Tanzania na pengine ambao si wa Tanzania watajitokeza kwa wingi kuja kutusupport kesho kutwa?
Kwa kweli kwa Watanzania tuliokuwepo, bahati mbaya pale ni tupo wachache, na baadhi ya Walibya wenyewe na imani watakuja kwa wengi, lakini hawataweza kutusapoti, lakini sisi kama Watanzania tutaonyesha ushirikiano, tutasapoti timu yetu ili kuiwakilisha taifa.
Asante sana.
Shukrani.
Sawa, hawa ni baadhi ya Watanzania wenyewe wakiwa hapa Libya na shughuli kubwa ambao wanashughulika nayo hapa, wanasoma na kila mmoja ameeleza hisia zake kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa. Sisi Simba Sports Club tukiwa wageni dhidi ya Al Hilal Tripoli, na kikosi chetu hapa kinaendelea na mazoezi kabla ya kesho mazoezi ya mwisho, lakini Jumapili ndio siku yenyewe ya mchezo. Na hawa ni baadhi ya Tanzania, lakini wakisema watahamasisha Watanzania wengine na baadhi ya wananchi wengine kuja kutusapoti sisi Simba Sports Club na kuhakikisha tunapata ushindi siku ya mchezo. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Tripoli, Libya. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.